70 wanaoingia kwanza wa West, hanyi wa Tanzania, babako yupo kule. Tukiulizana tu bwana, mjomba wako yupo Marekani, aje kesho yangu hayupo, bibi hayupo, shangazi hayupo. Kwa hiyo inabidi wewe utumie mataifa mengine ndio waje kwenye show. Wale ndugu zetu, ndugu zao kwanza wapo kule. Kwa hiyo wanakuja wao wenyewe, wana hakika asilimia zaidi ya 50 ya crowd ya pale O2 wakaijaza wenyewe. Afu inayofuata sasa ndo viramba sasa. Wameingia nchi zingine kwa shobo sasa. West Africa tumeingia Bongo. Kwa hiyo sisi lazima tukubali tuna kazi ngumu kwa sababu watu wetu West Africa hawako wengi sana kule. Kwa hiyo lazima tutengeneze fan base iliyokomaa katika mataifa ya watu wengine nje, alafu tuanze kuzifanya. Na inshallah mimi kwangu mimi mtazameni tu, na mimi ni mbishi sana. Na mwaka huu nyinyi nihesabieni viwanja vyangu tunavyofanya, nihesabieni arena zangu tunazofanya. Mimi siongee sana, nishavuka kuongea. Mimi nafanya matukio. Mwaka huu tunadondosha ngoma nzito, ngoma za ndani na nje ya kimataifa, alafu tunafanya katika sehemu zao ambao wao walikuwa wanazifanya na wengine pengine walikuwa wanaamini haiwezekani. Kwangu mimi hakuna kinachoshindikana changu, ila napanga strategy. Watu wakiongea, bwana hivi sijibizani nao. Mimi napanga naleta matokeo. Ndio maana Afrika ukiangalia, angalia lazima tuwe proud kama sisi wa Tanzania. Sio kila msanii wa East Africa anaweza kwenda kujaza viwanja katika Afrika. No, hakuna. Sisi tumefanya kwa ukubwa sana wa Tanzania, yani sio nchi, sio mtu ananiambia mimi nchi gani Afrika. Yaani unipeleke. Sasa kama sio sio mimi natakiwa niende, natakiwa kwenda Dubai. Sisi tumefanya show Dubai uwanja show. Show yangu mwisho Dubai, watu Dubai pale unajua, watu Dubai wanapaota ujue. Lakini Dubai pale uwanjani show tunafanya sisi kama Watanzania. Kwa tupo katika nafasi nzuri, tunajua watu wana shauku kubwa, wanatakiwa tusupport, sio tu mimi peke yangu, wa support wasanii wote. Ila mimi naamini mwaka huu kwa nyimbo nilizosikia, mikakati niliyosikia. Tazama mtu kama Rayvanny, unaona anazunguka nchi tofauti tofauti, watu wanatengeneza network. Sasa kwa bahati mbaya kwa nchi yetu sisi watu wetu wengi hawako nje. Kwa unapoenda Mtanzania lazima ujipendekeze kwa waliokuwa kule. Kumbuka sio mataifa yako. Wenzetu wakifika kule wanapokelewa na watu wao, na watu wao kule ni wako katika decision makers. Sisi watu wetu wako katika decision making hawapo. Kwa hiyo tunaelewa watu wana shauku, waandishi wa habari wanatamani tufike hatua fulani kwa sababu mnatupenda, ila mwaka huu hizo hatua tunazifika. Hata kama tukifika wenzetu watakuwa kwenye 100, sisi tupo kwenye 80 au 90, ila kuzifika tunazifika shehe. Ndio.
So swali lingine.
Sababu za kimataifa hazitokagi tu. Mimi na nyimbo na watu wengi. Za Kimarekani ninazo nyingi, sikudanganyi, nazo nyingi sana. Nazo, yani nadhani Tambo anajua. Alafu mimi sipendagi tu nyimbo hiyo ushasema. Unaposema watu wanakuwa na shauku au yani kuna namna, kuna vibe unaziharibu. Kwa watu wajue kabisa kama ngoma za Kimarekani sasa hivi ilivyo, yani Wamarekani wenyewe sasa hivi wanapenda kufanya nyimbo na Afrika. Kwa hiyo Marekani kufanya nyimbo na Mwafrika, yani sisi Afrika sasa hivi tunaonekana dili yani. Kwa hiyo Marekani kufanya nyimbo na Mwafrika sasa hivi, wale ndugu zetu wa West lazima tukubali wametusaidia kubadilisha huu mtazamo. Ndio tunaposema fulani akitangulia akifanikiwa, so we hate, anafungua njia. West Africans wamesaidia, sasa hivi Wamarekani wanaheshimu sana Waafrika. Sasa inategemea wewe Mwafrika una nguvu kiasi gani. Mimi nikimpandia msanii wote DM, wewe ukichunguza page yangu imekaa kimkakati sasa, siposti vitu hivyo Instagram. Nimekupostia tu mandege, mashow, nikikuDM lazima utetemeke. Kama hey, Platnumz, issues. Tuma nyimbo lazima ufanye. Yaani nina manyimbo ndani lakini lazima nipange mkakati. Alafu kwa bahati mbaya nyimbo za international very expensive. Nilikuwa na shoot video Marekani juzi 190 something dola laki na tisini na kitu video moja. Sasa ukisema laki na tisini, haujasafiri, haujalala, haujafanya nini, unazungumzia more zaidi ya milioni 500, 600 kasoro. Kwa soko la huko kwanza linataka ubaili. Na sio tu ubaili uwe nayo. Maana unaweza ukawa ubaili huna ila hela huna. Kwa sasa watu wasichange, tutakutana huko mwambani.
Alright. Tukaenda kwa
Kwanza amani. Unajua kitu ambacho kilikuwa kinakosewa, watu wanafanya vitu personal. Yaani ushindani lazima utakuwepo. Hata mpendane. Unaona pale Wasafi wale wote wanangu pale, lakini na wote tunapendana pale, lakini kila mtu ana jukumu la kuhakikisha anapotoa kazi yake inafanya vizuri. Sasa tunataka ushindani uliokuwa chanya, sio ushindani wa vita. Wenzetu wa Nigeria wanatengeneza ushindani wa chanya, yaani kila mtu atoe goma lake liiti. Ukikodisha ndege na kodisha ndege. Sasa ushindani wa kutukania wazazi na nini, hiyo inakuwa haipendezi. Chuki kabisa, maana utakutana na mambo ya kizamani yashapita na wakati. Lakini Kunako chachu na ushindani wa kimaendeleo, ambapo wakati mwingine tunaanza vision ile tufanikiwe, lazima tufanye nyimbo pamoja, lazima tufanye hivi, tunataka vitu hivyo, kwa sababu kule Nigeria wenzetu kinachofanya wao wawe katika ushindani ni kila mtu anafanya vizuri kwa upande wake. Sasa kufanya vizuri kule automatically watu wanazungumza hivyo. Sasa hutaki kukechi, ndio maana unaweza kuona bana sometimes akaongea vitu vibaya kweli kweli kuhusiana na mashabiki ya Wizkid na bado ukaona kwa na Wizkid wanafanya. Hili inatokea unapofanya vizuri. Sasa nadhani mwanzo watu walikuwa wanashuka tofauti. Kingine mimi nitakwambia ukweli, kwa yeyote ambaye hajawahi kukaa karibu na mimi atakuwa na story nyingi sana, atakuwa na mawazo mengi, kwa sababu mimi sijibu. Kwa mtu ataongea Diamond kanifanya hivi na hivi, mimi sikujibu, isha sina huo muda. Mwenye akili hatoamini, aliyekuwa hana akili ataamini. Sina muda kuja kujibizana na mtu. Kwa hiyo watu wanaongea. Sasa hapo katikati nimesikia watu wengi, kaka, madada, wana kila mtu anasema chake. Lakini mtu alopata bahati ya kukaa karibu na mimi hawezi kusema, yani hata akienda kuongea kitu ataongea kwa sababu tu ya trend labda, lakini sio kutoka moyoni mwake kusema mimi nimemfanya mtu ubaya. Mimi sina huo muda. Kwa hiyo mimi wasanii wangu wote niliwahi kuwatoa, niliwahi kufanya nao kazi na kuthibitishia, ukimwona mtu ameenda kuongea kitu negative kuhusiana na mimi, labda tu ana mkakati fulani, lakini moyoni mwake hawezi kuwa nao. Yaani yeye moyoni mwake yeye ukimpekenyua hapa mtu hawezi. Mimi naishi na watu vizuri sana. Binadamu siwezi kusema nimekamilika na makosa, ila makosa yangu ukilipima na mazuri namfanyia mtu, yani ni way tofauti kabisa. Kwa hiyo hawa wasanii Hamo, Ray, sijui nani, hao wote mimi sasa mimi nataka wanangu. Ndio majuzi niliona imetoka chat ya Spotify nikaandika Simba na wanaye. Hata itokee kitu gani, mimi moyoni mwangu hawa mimi bado mimi ni wa kwangu. Anapoenda kufanya vizuri Rayvanny, anapoenda kufanya vizuri Harmonize, anapoenda kufanya vizuri sijui Mbosso, Zuchu, sijui Lavalava, sijui nani. Katika credit zile zitakazoenda, ila mimi lazima zinanidondokea, nimechill zangu home nimekaa namna hii. Alitolewa na fulani yule. Yaani mimi kijiji bado ninacho. Kwa hiyo the more anafanya vizuri. Mimi nashukuru alikuja siku zile pata pale tukazungumza vizuri na tukatoka pamoja pale. Kwa hiyo namshukuru. Unajua tu mimi kwenye side yangu mimi nyimbo lazima zitashindana tu, lakini haina haja nyinyi sasa mkaanza mengi. Yaani ni mambo ya kishamba utoto, yaani ushapita na wakati. Alafu sasa mimi hawa yani na bado wasanii wengine wengi na watu. Mimi natoa wasanii wengine wengi. Hawa akina D Voice ndio wameanza, wengine wanakuja. So kwa bahati mbaya tu mimi sinaga muda kukaa kumjibu mtu au kusema kitu. Kwa mtu akisambaza negative ni yeye, lakini mimi asema. So tuo kuna muda mambo ya kushirikiana. Kuna mtu nimeona anaongea anasema Diamond unajua ameanza kushirikiana na wasanii wa Tanzania, pengine kiu yake she. Mimi toka nitoke 2009 mpaka leo na hiti tu. Nyimbo yangu mwisho mapozi na ukumbusha. Mimi natoa hiti tu. Hiyo swala kudondoka, mimi sidondoki mpaka Mungu aseme. Si umeelewa? Yaani siwezi, yani na strategies na plani za hits ambazo hazikatiki leo wala kesho. Mpaka Mwenyezi Mungu akisema Diamond, sasa inatosha. Hapo kweli. Lakini kwa maneno ya watu, mimi na mawe, yani mimi na nyimbo afu muziki anajua sana. Ndio.
Lakini.